Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo darsa yetu tunazungumzia swala zima la tabia. Tabia ni kitu muhimu sana kwa mwanadamu. Mwanadamu akiwa na tabia nzuri, basi anaonekana ni mzuri kwa sababu ya tabia zake nzuri. Lakini mwanadamu akiwa na tabia mbaya, tabia za hovyo, anaonekana ni mtu mbaya, na si ubaya wa sura, bali ni ubaya wa tabia. Na Uislamu umetufundisha ama umemtaka mwanadamu ama Muislamu awe na tabia nzuri. Kwa tabia ni kitu muhimu sana katika jamii ya Kiislamu. Muislamu akiwa na tabia nzuri, basi anakuwa ni mzuri pia kwa tabia, anakuwa ni mzuri kwa mwenendo. Kwa kupitia tabia mwanadamu anakuwa ametengenezeka. Tunaambiwa kwamba fa innal akhlaqa ta'ti biqadri mukhalatati nafsi lilbiati, hakika ya tabia huja kwa mwanadamu pale ambapo mwanadamu huyu amejichanganya na mazingira fulani. Fa innal akhlaqa ta'ti biqadri mukhalatati nafsi lilbiati, hakika tabia mwanadamu huwa inapatikana kwa mwanadamu huyo pale ambapo atakapokuwa amejichanganya na mazingira. Mwanadamu akijichanganya na mazingira mazuri atakuwa ni mtu mzuri sana, lakini mwanadamu akijichanganya na mazingira mabaya, basi yale mazingira yanamharibu, yanamtoa katika uzuri kumpeleka katika ubaya. Qad tataghayyaru al-akhlaqu bitaghayyuri al-bi'ati, huwa zinaharibika tabia kwa sababu ya kubadilika mazingira. Mwanadamu ukitoka katika mazingira fulani ukahamia mazingira mengine, basi lazima na tabia pia ibadilike. Fahtajat al-akhlaqu ila ma yuqawiha, hivyo tabia inahitaji viimarishi vyake. Fahtajat al-akhlaqu ila ma yuqawiha, tabia zinahitaji viimarishi vyake. Moja katika viimarishi vya tabia, alilmu, ni elimu. Hata mtoto ukimpa elimu akiwa mdogo na ukasimamia mazingira ya elimu yake, akapata elimu ya dunia, akapata elimu ya dini, basi mtoto huyu mazingira yake yatakuwa ni mazuri, lakini pia akhlaqi zake, kwa maana ya tabia zake zitakuwa ni nzuri. Kwa hiyo fahtajat al-akhlaqu ila ma yuqawiha, tabia huwa zinahitaji vile viimarishi vya tabia. Miongoni mwa tabia ama viimarishi vya tabia ni al-ilmu. Elimu pekee ni nyenzo kubwa, ni kisababishi cha tabia njema kwa mwanadamu. Lakini pili, wal-imanu. Muislamu akiwa na imani ya Allah subhanahu wa ta'ala atayafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayahitaji na anayakubali, kwa sababu ile imani itampelekea kufahamu na kujua kwamba ile fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ikiwa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuoni, basi yeye Allah Tabaraka wa Ta'ala anakuona. Kwa ukifanya mabaya Mungu anakuona, ukifanya mazuri Mungu anakuona. Kwa kupitia imani, imani ni kitu ambacho kinaweza kikamuongoza mwanadamu akamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia akawa na matendo mazuri, kwa sababu anajua haya ninayafanya mazuri Mungu anayaona, lakini haya mabaya pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaona. Kwa pia kupitia imani ya mwanadamu aliyokuwa nayo katika moyo wake, Basi ni kipelekezi cha tabia nzuri. Lakini jambo la tatu, walmurabbi, ni mlezi. Mtu ambaye amekosa mlezi mwema basi hawezi kuwa mwema, bali atakuwa mwema kwa sababu kapata mlezi mwema ambaye kamfundisha maadili ya dini, namna gani kuishi na watu, namna gani kusuhubiana na watu, namna gani ya kuhurumia wadogo, namna gani ya kuwaheshimu wakubwa. Kwa kupitia mlezi akiwa mzuri, basi na pia mtoto huyu au mwanadamu huyu pia atakuwa ni mzuri. Anasema wa ila, yakikosekana haya mambo matatu, ilmu ikawa haipo, lakini imani pia haipo, lakini mlezi pia hakuwa mlezi mzuri, basi fasadatil qulubu, nyoyo huwa zinaharibika. Wataghayyaratil akhlaqu, na baada ya nyoyo kuharibika na tabia pia inaharibika. Nasalullaha ta'ala tawfiqahu, tunamwomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tawfiki yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie na tuongoze, tuwe na tabia nzuri, tuwaheshimu wakubwa, tuwahurumie wadogo, lakini Waislamu kwa Waislamu tupendane, Waislamu kwa Waislamu tuhurumiane, na haya ndio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda, lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Inshallah, kwa leo, kwa nukta yetu hii tulikuwa tunazungumzia walau kidogo bil ijaz kwamba tabia ni nini. Baada ya hapo inshallah tutaleta mada pia inayozungumza taarifu lkhuluqi, maana sasa ya tabia, tabia ni kitu gani? Inshallah kwa leo tuishie hapa. Billahi wali salihin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.